Na motto wetu unasema a clean life with a purpose, maisha yenye usafi na maisha yenye usafi na makusudi. Na kila mtu hapa duniani aliletwa kwa makusudi.
Okay.
Na tunawasaidia waraibu waweze kuja, maana wengi unakuta wamepoteza mwelekeo wa maisha.
Ndio.
Kwa hiyo wanapokuja tunawasaidia wanakaa safi, na baada ya kukaa safi tunawapatia makusudi ya maisha, wanaendelea na maisha yao. Sasa kilichonisukuma kuanzisha basically, hata mimi nilikuwa mhanga wa hili tatizo. Nami nilikuwa mraibu karibu miaka 20 hivi. Na baadaye nilisoma sheria, lakini baadaye nikaja nikaona mbona kama mimi siku, yani haya Mungu alionipitisha amenipitisha na amenitoa, kwa sababu si watu wengi wanapona katika tatizo la uraibu.
Ndio.
Maana mwisho wa watu wenye changamoto za uraibu huwa ni mitatu tu, ni jela, taasisi au kifo. Kwa hiyo mimi kwa kupona kwangu katika janga hilo nikaona nina wito mkubwa wa kuwasaidia wengine nao watoke katika hilo janga.
Ndio.
Kwa hiyo tangu nafikiri sasa huduma hii tumeianza nafikiri mwaka wa 3 sasa. Na mwaka wa 3 tayari tumeshasaidia vijana wasiopungua 80.
Wow.
Na katika hao vijana 80 karibu vijana kama 15 hivi mpaka sasa wako safi.